Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema baada ya kutoa ruhusa ya mikutano ya hadhara huenda wapo ambao watakuja na kasi ya malumbano. Hivyo amewaomba vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM wasiende kulumbana bali wajibu hoja kwa takwimu na ushahidi uliopo. Akiongeza kusema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amesema vijana kwenye kilele cha matembezi maalum ya CCM kuadhimisha miaka 59 ya mapinduzi huko Zanzibar. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema ukisema kwa ustaarabu na kuchagua ya kusema, wewe utajiamini, na kama unajiamini huna haja ya kupayuka. Unajibu hoja kwa kujiamini na ushahidi, lakini unapobwabwaja na kupayuka ni ishara ya uoga. Niwaombe vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM msiende kupayuka majukwani, nendeni mkajibu hoja majukwani. Tunapokosolewa tujiangalie, tuangalie yale ya kweli, tuyachukue, tuyafanyie kazi, ambayo sio ya kweli tujibu hoja. Sasa tumwambie zama za ugomvi, kupigana, kutukanana katika siasa ziishi. Twendeni na hoja ya maana na kujenga taifa letu la Tanzania. Tuvumiliane, tulete maendeleo ya kweli na yenye tija ili tujenge Tanzania mpya yenye maendeleo endelevu. Taifa letu bado linahitaji kuendelea. Ni taarifa kutoka huko Zanzibar. Hatimaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan amesema baada ya kutoa ruhusa ya mikutano ya hadhara huenda wapo ambao watakuja na kasi ya malumbano. Hivyo ameomba vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM wasiende kulumbana bali kujibu hoja na takwimu majukwani. Na taarifa kutoka huko Njombe, hatimaye mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka amemwagiza DC wa Njombe Kissa Kasongwa kuwakamata wazazi wote ambao hawajapeleka watoto wao kuanza shule muhula wa kwanza kwenye shule zilizo pamoja na vituo vya afya, badala ya kuwaweka rumande tena wazazi wafanye usafi hapa huku watoto wakiwa wanaona. Mtaka ametoa agizo hilo akiwa katika shule ya sekondari Mayelele mjini Njombe wakati akikagua zoezi la kuripoti wanafunzi shuleni, ambapo katika shule hiyo wameripoti wanafunzi 62 pekee kati ya watoto 300 wa kidato cha kwanza waliopaswa kuanza masomo msimu huu. Hatuwezi kuruhusu ujinga kwenye suala la elimu. Ni kuagize DC wa Njombe na kamata wazazi wote ambao hawajawaleta wanafunzi shuleni, beba magari ya polisi yote yapakiwe huo mashuleni kufanya usafi wa vyoo madarasani. Ameendelea kusema Anthony Mtaka hakuna sababu ya kuwapeleka rumande wazazi hao wakamalize chakula cha serikali, hivyo wanapaswa kufanya usafi, kwani haiwezekani serikali ikajenga madarasa na kufuta ada alafu wazazi washindwe kuwapeleka watoto mashuleni. Ni taarifa kutoka huko Njombe. Mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka amemwagiza DC wa Njombe Kissa Kasongwa kuwakamata wazazi wote ambao hawajawapeleka watoto kuanza muhula mpya wa masomo na kuwafanyisha usafi kwenye shule hizo pamoja na vituo vya afya. Baada ya kuwaweka rumande tena wazazi wafanye usafi hapa huku watoto wao wakiwa wanawaona. Na hapo chini ya simu yako kuna vituo imeandikwa subscribe, weza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane wakati mwingine. Shukrani sana.